Naitwa Nasra Habibu, ni mkurugenzi wa kituo cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mkoa wa Iringa. Tumeshirikiana na wenzetu kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani kwa sababu hii ni mojawapo ya sehemu yetu ya kutoa huduma kwa jamii. Vyuo vikuu vyote duniani vina majukumu ya kufundisha, kufanya utafiti, lakini kutoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo katika maadhimisho haya tumeamua kutoa elimu kwa mtoto wa kike aweze kujitambua, ajijue yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini ili aweze kupambana na changamoto mbalimbali zinazomkwamisha kufikia malengo yake. Matarajio yetu ni kwamba hawa watoto wa kike ambao tumekuwa nao siku ya leo kutoka shule ya sekondari ya wasichana Iringa watakuwa na maarifa na ujuzi unaotakiwa katika mambo mbalimbali. Wataweza kuwa viongozi wa baadaye, watakuwa mama wazuri wa baadaye, watakuwa watu ambao wanaweza kuielimisha jamii kwa baadaye. Sasa tunawatarajia hawa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 wataendelea na masomo yao katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu pamoja na vyuo vingine. Tunataraji watakuwa wafanyakazi wazuri. Tumewaelimisha kuhusu kujituma, tumewaelimisha kuhusu kujitambua wao ni nani, wanaweza kutoa mchango gani katika jamii. Kwa hiyo maadhimisho ya siku hii ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa mtoto wa kike, lakini ustawi wa jamii kwa ujumla. Leo tumewafikia watoto 50 kutoka shule ya sekondari ya wasichana Iringa.
Majina yangu naitwa Angel Fikiri Mbaluka, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Iringa wasichana. Leo katika siku ya msichana duniani nimejifunza vitu mbalimbali ambavyo kabla ya hapo nilikuwa sivijui au nilikuwa navijua kwa uchache, lakini leo nimevijua zaidi na zaidi. Nimejifunza kujiamini, nimejifunza kuishi ndoto yangu kwamba mimi natakiwa sio niwaze kuhusu kwamba nitakuwa hivi, nianze kuishi mimi kama mimi kuanzia leo. Alafu nimejifunza kwamba katika jamii yangu naweza nikaongea yale yote ambayo anafanya kinyume na matakwa ya mtu, yani kupewa mtu haki zake za msingi, nawezaje kumsaidia mtu kama huyo, au mimi nawezaje kujisaidia, alafu pia kuisaidia jamii ambayo inanizunguka katika jamii yangu, niweze kusaidia wale ambao hawawezi kuongea yale matatizo ambayo wanakumbana nayo. Na pia nimejifunza swala zima la afya ya akili. Je, ninajitoaje kwenye hilo swala la kuwa na ugonjwa wa akili, kwamba upo japo watu wanaoficha hawausemi, na upo kwa kila mmoja wetu, kwa wengi wetu. Nimejifunza jinsi gani ya kuepuka na huo ugonjwa, nikipata huo ugonjwa nifanye nini ili kuepukana nao. Na pia napenda kuishauri, tunashukuru sana Open University kutupa sisi semina hii ya leo. Tunatamani iweze kuwafikia wanafunzi wenzetu wa kike wengi, na pia endelee kutoa huduma yake zaidi na zaidi, na pia serikali ioneshe mchango wake katika kutoa hii elimu, kwa sababu ni watoto wengi wa kike ambao wanatreatiwa vibaya, wanapewa, yani wananyimwa haki zao, na bado jamii haiangalii wala haipi mkono. Kwa hiyo serikali itie mkazo kwenye swala hili na iweze kuwaadabisha wale wote ambao wanaziharibu au hawatoi haki za mtoto wa kike.
Eliana Gresham Jeremia ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya wasichana ya Iringa Girls. Katika siku ya leo ya msichana duniani nimeweza kujifunza mambo gani ambayo natakiwa kuyafanya mimi kama msichana, na natakiwa kuishi kwamba mimi natakiwa kuishi ndoto zangu, na sio kwamba nategemea au natarajia hapo baadaye labda niwe accountants. Nisiseme kwamba natamani kuwa accountants, no, niseme kwamba mimi ni accountants tayari. Alafu pia nimejifunza kwamba mimi kama msichana nina haki gani, mimi kama msichana natakiwa nichukulieje. Sio kwamba eti nikae niseme kwamba huyu anatakiwa, yani jinsi anavyonitreat, ananitreat vibaya lakini mimi nakaa kimya. Hapana, natakiwa kusema kwamba ananitreat vibaya, ananicheka vibaya. Sasa natakiwa nifanye nini? Natakiwa niinuke, nijitetee mimi kama msichana. Lakini sio kujitetea mimi kama msichana, natakiwa nitetee pia na wanawake wengine, kwa sababu katika familia zetu tunaona jinsi baba zetu au ndugu zetu wa kiume wanavyokuwa na watreat wanawake vibaya. Kwa hiyo hicho tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa tusimame sisi kama wasichana tujitetee. Lakini pia kwa ushauri wangu, kwa siku ya leo tumeweza kujumuika wanafunzi wa Iringa Girls tu. Ningependa Hii elimu si ya Iringa Girls tu au hii elimu sio shule fulani tu, basi kwa mwaka ujao tuweze kuunganika shule tofauti tofauti, kwa sababu jinsi tutakavyounganika basi itatufanya kwamba hata tupate knowledge tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa wasichana tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote nazidi kushukuru na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Asante.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru uongozi mzima kwa sababu mmetupa nafasi sisi ya kufika hapa. Mimi kama msichana kwanza nina furaha kubwa sana kwa sababu sikutegemea, kwa sababu nimepata elimu mbalimbali ambazo labda mwanzo nilikuwa sizijui, lakini nimependa vile vile nimeweza kujiongezea mimi mwenyewe nini elimu, kwa sababu nimeweza kutambua kwamba nafasi ya msichana huko mitaani nje, wasichana huwa wanadharaulika sana kwamba ni watu ambao hawawezi vitu fulani kufanya vitu fulani, lakini kutokana na elimu niliyopata nimeweza kutambua nafasi yangu mimi kama msichana kwamba naweza bila kuwezeshwa, ninaweza kusimama mimi kama msichana kutetea haki zangu mimi mwenyewe. Pia sio kwamba tu kuna kazi labda wavulana wanatakiwa kuzifanya wenyewe kama wenyewe, kwamba zile fikra mindset za watu zimeshajengwa akilini kwao kwamba wale ndio wanaweza kufanya vitu fulani. Hapana, kwamba hata mimi msichana nafanyaje, naweza. Kwa hiyo na furaha sana. Pia mimi kama msichana niliyeelimika, naamini na confidence, yani nina uwezo, yani nimeweza kujiona nimefika hatua fulani ambayo yani ni kubwa zaidi na zaidi ambapo mwanzo nilikuwa sijawahi kuifikiria. Kwa hiyo yani imenijengea ile kwamba msichana unaweza, msichana unaweza bila kufanyaje, bila kuwezeshwa. Kwa hiyo nina furaha sana, napenda kushukuru uongozi mzima hivyo yani.